Tuko na Maulid wa Kitenge hapa na naye atatupa maoni yake kutokana na game ya leo. Naona yuko rasmi kabisa Na amefika na ameshachukua uzi kama unavyouona.
Ndio. Bana, mimi nimeshachukua uzi huu hapa wa Samatta, kwa hiyo niko tayari kabisa kwa ajili ya kwenda kushangilia timu ya Aston Villa na hasa kumshangilia Mbwana Samatta kuja kumtia nguvu kijana wetu. Kwa hiyo tumesafiri kutoka huko Tanzania mpaka hapa kuja kuona kabisa kwamba tunamtia nguvu Mbwana Samatta Popa katika mechi ya hii leo, na tuna matumaini kwamba Aston Villa itapata ushindi hivi leo.
Nini matazamio yako katika game ya leo, jinsi unavyomfahamu uchezaji wake na kama atabahatika kuanza mechi ya leo? Nini matumaini yako?
Nikiangalia Aston Villa inavyocheza ni dhahiri shahiri kwamba Mbwana Samatta anaweza akaingia haraka na akakopu ule aina ya mchezo, kwa sababu wanacheza kwa kupitia pembeni, kumwaga maji mengi. Mabeki wale backline zao zile zinamwaga maji, na Mbwana ni mtu wa kuzisubiri zile yale maji yale kuweka kwenye kamba.
Kuunganisha.
Popa ni mtu wa hizo. Kwa hiyo naamini kabisa Aston Villa kama anacheza leo Mbwana Samatta ataweka kambani goli, naamini hivyo. Bongo Zozo fujo zisioumiza naye ameshaingia.
Bongo ameshafika hapa, kwa hiyo basi imekuwa vizuri, lakini hata meneja wake pia amekuwa na matumaini makubwa sana. Amesema katika mazoezi amekopu na ameonyesha spidi ambayo wenzake wapo pale, na anatazamia sana anaweza akamwanzisha leo.
Amekopu, ndio. Ndio. Naam, na mimi ndio matumaini yetu kuona kwamba Mbwana Samatta anaanza, na safari hii imekuja maalum kwa ajili ya kumuona Mbwana Samatta akicheza hapa Villa Park mara ya kwanza leo. Asante sana.
Basi tunashukuru sana Maulid wa Kitenge, tunakutakia game njema na pole na safari.
Asante, asante sana. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Asante sana.
Tunashukuru.
Sasa ngoja nipige.